Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kwa sababu umeona kwanza viongozi waliokuwepo hapa wa shirikisho la soka barani Afrika, kina wa shirikisho la soka la dunia FIFA, kina Infantino walikuwepo hapa, kina Arsene Wenger walikuwepo hapa na delegation yote, secretariat yote ya FIFA, secretariat ya CAF. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo kwa kweli yamethaminisha kwanza tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu bara la Afrika, kwa maana Tanzania kumbe sisi tuna thamani kubwa, na ndio sababu tukio kama hili linaletwa hapa, lakini lina manufaa makubwa sana kwa kujenga mahusiano. Yaani kama hivi sasa hivi tumeweza kuhosti tukio hili, maana yake ni kwamba mashindano mengine yote makubwa ni rahisi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wanashukuru hata CAF ni ule ushirikiano ambao waliupata. Unajua secretariat ya CAF ilikuwepo hapa zaidi ya wiki 3 ikiwa inafanya maandalizi. Hicho unachoona chote kimeandaliwa hapo kimechukua zaidi ya siku 25. Ile secretariat ya CAF ilikuwepo hapa, na uzuri kama hivyo nilivyokuwa nazungumza kwamba ile government guarantee, kuna waona hiyo delegation yote ya CAF na FIFA imekuja hapa, wote walipata visa exemption, walikuwa wanafika airport wanapata treatment kama wako nyumbani. Mizigo yote ambayo imeingia imehusika hapa katika tukio hili la leo ilipata tax exemption, ilipata msamaha wa kodi, na walikuwa wanafika, hiyo ni bandarini, hiyo ni airport, inatoka kwa special treatment. Hiyo yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho yani hata wenyewe CAF, FIFA wamefurahia jinsi ambavyo serikali ya Tanzania imewasapoti katika kufacilitate hili jambo kuweza kutekelezeka. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli naamini matukio mengi sana katika miaka inayokuja watakuwa wanapenda kuyaleta hapa Tanzania, kama ambavyo ulivyoona baada ya mechi ya Kongo, TP Mazembe na Esperance ya Tunisia, baada ya kutokea hiyo changamoto, the best option walisema tu hapa jirani Dar es Salaam tucheze Benjamin Mkapa. Ni moja kati ya kitu ambacho hata wao pia wanajua they are very comfortable, kwa sababu huduma zote zitapatikana na kwa sababu ya ushirikiano ambao serikali imekuwa ikiutoa. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kinajenga mahusiano, na huko mbele ya safari tunaamini tutaachilia mbali ile AFCON ya 2027, lakini tuna uwezekano mkubwa sana wa mechi nyingi kuwa zinachezwa hapa, na ndio sababu tunataka, yani serikali imeplani kuwekeza katika miundombinu ya michezo ili kuwa na sports tourism, kwa sababu kupitia michezo kunaweza kukawa na mchango mkubwa sana katika sekta ya utalii.
Hapana shaka ndani ya majuma mawili matatu hapa Tanzania imetangazika vikubwa zaidi kupitia mchezo wa mpira wa miguu.
Ya, ni kweli ni moja kati ya ni marketing plan. Unapokuwa na tukio kama hili, maana yake ni kwamba media zote kubwa duniani zinajua kwamba kina Infantino, kina Motsepe rais wa CAF, kina Arsene Wenger, hao wote wako Tanzania. Maana yake ni kwamba watu wote, wadau wote wa michezo wanafuatilia, kwa hiyo inatangaza. Kwa hiyo baada ya hapo inawezekana watu wengine huko waliko duniani, hivi Tanzania kwa sababu gani mechi imechezewa pale Tanzania? Kwa nini mashindano yamefunguliwa Tanzania? Unakuta mtu anakuja kwa sababu tu aone Tanzania kuna kitu gani. Sasa kwa historia yetu ya Tanzania katika masuala ya usalama, ulinzi na usalama, akifika hapa ana uhakika kwamba atakaa salama, anaondoka salama. Akifika hapa anakutana Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro. Kwa hiyo ni kitu ambacho anazidi kuitangaza Tanzania, kwa hiyo anakuwa balozi wa kuitangaza Tanzania, lakini chanzo ni mchezo wa mechi ya ufunguzi ya African Football League.
Kwenu nyinyi kama wasimamizi wa mpira wa miguu mnajivunia namna gani tukio kuanza mpaka kuisha bila
Mheshimiwa,
Kikubwa kwa kweli, kikubwa ni kujivunia kwamba kuhosti hili tukio na watu wanamaliza wakiwa wako very comfortable.
dosari ya namna yoyote?
Kwa kweli ni kitu ambacho kinajenga kwanza mahusiano mazuri na mataifa mengine, lakini pia hata wengine wageni wanaondoka hapa wakifika huko wanakwenda kuzungumzia tukio hili in a very positive way, kitu ambacho kinaitangaza Tanzania. Kwa hiyo hata watu wengine wanaweza kawa wanaleta matukio hapa.
Mheshimiwa, umezungumzia mapokezi na maandalizi ambayo mliyafanya katika mchezo huu mkiwa kama viongozi na wasimamizi wa
Serikali ndio ili facilitate kila kitu ambacho kinavuka pale airport kwa ajili ya National Ahly, kuanzia wachezaji mpaka vile vifaa vyao vyote vitendea kazi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewathibitishia kwamba ushirikiano tulionao kwa maendeleo ya michezo ni kitu ambacho kwa kweli hata wageni wote ninavyokuambia, kama hivi nakwambia Al Ahly wamejivunia. Kwa hiyo na ni government guarantee, ni kitu ambacho serikali tayari ilikuwa imesha saini kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, ile government guarantee ambayo nitatoa huduma hii na hii na hii. Kwa hiyo kinachofanya ni utekelezaji wa yale makubaliano ambayo tayari serikali ilikuwa imeshathibitisha kwamba itayatekeleza. Kwa hiyo hata wao wageni unaona wamekuja, wanaondoka hapa wakienjoy tena wakiwa wamepata huduma ambayo imewaridhisha. Ni kitu ambacho kwa kweli Kimeitangaza Tanzania, na ndo sababu wageni wakijaga hapa wanakuwa comfortable kuliko hata sehemu nyingine ambazo wakienda.
Tulizungumza na Mheshimiwa Msigwa, ameongea mengi zaidi, lakini pia kubwa amewatakia heri nyingine zaidi katika mchezo wa marudiano Simba Sports Club. Kwa upande wako?
Of course tunawatakia kila heri. Tunaamini kwamba katika mechi hii ya kwanza tayari kocha technical bench, kocha atakuwa amejifunza, kuna kitu amejifunza, atakuwa anakwenda kukifanyia kazi, ingawa hakuna muda mrefu, lakini naamini strategy atakayoingia nayo kule katika mechi ya marejeano itakuwa ni strategy ambayo anatakiwa kuitumia vizuri hiyo strategy. Kwa hiyo kuna kitu lazima atakuwa amejifunza kwa ajili ya kwenda, kwa sababu malengo ni kuingia, yani ni kuvuka, kwa sababu hii sio ligi, ni mechi za mtoano. Mechi za mtoano huaga malengo ni kuvuka. Kwa hiyo ni hata strategy approach yake lazima itakuwa ni approach ambayo itakuwa imezingatia kile alichokiona leo, mapungufu aliona, kwa sababu siku zote lazima ufanye uangalie kwanza strength ya mpinzani, alafu uangalie na weakness, lakini pia uangalie na weakness zako. Ameshaona weakness ambazo zimepelekea pengine labda hata ile counter attack ya goli la kwanza lilofungwa, akaona pengine hata goli la pili ambalo alilofunga Al Ahly. Kwa hiyo atatakiwa kuifanyia kazi, lakini pia na kuangalia weakness zile ambazo Al Ahly wanazo ili aweze kuweza kuzitumia katika mechi hiyo ya marudiano watakaocheza kule Egypt.
Mara baada ya kutamatika dakika za 45 za mwanzoni, kulikuwa na ile hali ya taa kama kucheza cheza. Watu wengi walikuwa na hofu, wakasema vipi li tatizo bado lipo ama kuna nini? Ile ilikuwaje?
Yale yalikuwa ni matangazo. Yale yalikuwa ni matangazo, yani ni mipango ambayo imepangwa, ndio sababu ulikuwa unasikia mziki unapigwa alafu taa kama zinazimwa hivi zinapanga, na hata ukiangalia ule ilivyokuwa zinazimika, yani zinazimika kama zinacheza hivi, zinazunguka.
Mipango.
Ilikuwa ni mipango wakati ule mziki unapigwa. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani ambayo ni manjonjo ambayo yalikuwa Yale yalikuwa ni manjonjo ambayo tayari yalikuwa ameshapangwa, kwa sababu hapa katika mfumo wa sasa hivi wa taa ni zile taa, sio zile, ni LED, ni taa za kisasa tofauti na zile taa zilizokuwepo wakati ule ambazo zimekaa hapa tangia mwaka 2007 mpaka 2023.
Watu waliogopa mheshimiwa.
Zile taa zote 248 zilikwisha ondolewa na hizi taa zilizowekwa hapa ni modern LED ambazo hata kama zikizima zinawaka within millisecond, yani ni pop up. Kwa hiyo ile ilikuwa ni manjonjo tu ambayo watu walikuwa wanaonyeshwa.
Vionjo, vionjo.
Ni vionjo ambavyo watu wanaonyeshwa.
Lile tatizo tena ni basi wategemee kutojeruhiwa.
Modern, hizi taa sasa hivi ni modern LED, ni taa za kisasa ambazo pop up zikizima na kuwaka hapo hapo.
Shukrani.
Asante sana.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.